السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم وزد وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى فقد فاز المتقون. وأحثكم على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد lisani bijahi khairil anam. Baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu wapendwa Waislamu, dini yetu ya Kiislamu ni dini ambayo kwamba imekamilika katika kila upande, yamtosha kumuongoza mwanadamu katika manufaa ya dunia yake na katika manufaa ya akhira yake. Imemuongoza Muislamu Uislamu katika kila njia za mafanikio anayoyatafuta katika maisha yake. Akiyataka manufaa ya kazi, Qur'ani imemuongoza. Akitaka manufaa ya kushirikiana na jamii, Qur'ani imemuongoza. Akitaka uzuri na manufaa ya ndoa njema, Qur'ani imemuongoza. Kwa hiyo utaona Qur'ani, Uislamu umempangia Muislamu namna ya kuishi ili kunufaika na manufaa ya akhira na manufaa ya dunia yake. Na Waislamu tuamini ya kwamba mfumo wetu ni Qur'ani, au kwa lugha ya kueleweka tunaweza kusema katiba yetu, muongozo wetu ni Al-Qur'anul Karim, ambayo kwamba haihitaji marekebisho wala haihitaji kuambiwa hapa na nuksani, pale pamepungua, sasa haiendi na wakati, haya ni ya zamani. La, Qur'ani imemuongoza mwanadamu na ikamfikisha mahali panapostahiki kufikishwa. Kila ambalo kwamba twalihitaji sisi katika manufaa yetu ya maisha yetu, Uislamu umeshatuwekea, Qur'ani imeshatuongoza nayo. Masikitiko ni kwamba sisi Waislamu mara nyingine huwa hatutosheki na Uislamu wetu. Leo ataondoka mzee katika nyumba, atangulie mbele za haki, watoke vijana watake kurithishana ile mali ambayo kwamba mzee ameiacha. Ghafla waja kuona ya kwamba watoto wanapigana, yule haitaki haki ya Uislamu, yule haitaki haki ambayo kwamba Qur'ani imesema. Kila mmoja ukamwona kwamba hataki kile ambacho kwamba Qur'ani yasema ifanyike. Kuna watu wakauacha Uislamu wakaenda katika sheria ambazo kwamba si za Kiislamu na wakatosheka nazo na wakazifurahikia. Ndugu zangu, lau tutaiata Qur'ani, lau tutauata Uislamu, basi tutaishi maisha ya kinyonge sana katika maisha yetu. Saiduna Umar asema katika maneno yake katika mafuhumu ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutukuza sisi Waislamu kupitia huu Uislamu, na lau mtu atautafuta utukufu kwengine, basi Mola Subhanahu wa Ta'ala atamnyongesha, atakuwa mnyonge sana kuteseka. Leo ndugu zangu Waislamu, Nataka tujifunze katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema ya kwamba inna Allaha fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi, hakika Mola Subhanahu wa Ta'ala yupo katika kumsaidia mja wake pale anapokuwa mja ni mwenye kumsaidia ndugu yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humsaidia mwanadamu anapomuona mwanadamu yuamsaidia mwenzake. Tukiishi kwa mfumo huo wa hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam na kujifunza katika uzuri wa maneno yake, tutafikia mahali sisi itakuwa msaada wa Mola Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi haukatiki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humtilia nguvu, humsaidia, huwa pamoja naye yule ambaye kwamba yuko pamoja na wenzake, yule ambaye kwamba hutilia nguvu wenzake, yule ambaye kwamba yuwasaidia wenzake. Anaishi kwa mfumo hunu, basi ataishi daima dawamu katika kheri, ataishi daima dawamu katika mambo mazuri katika maisha yake. Qur'ani ikatuambia wataawanu 'alal birri wattaqwa, saidiananeni nyinyi katika wema na uchaji Mungu, msisaidiane katika uovu na katika uadui. Huu ndio Uislamu. Taawanu 'alal birri wattaqwa, saidiananeni katika mema, saidiananeni katika uchaji Mungu. Tuna haki sisi kila tunapopatana iwe twasaidiana katika mambo mazuri. Na kusaidiana, ndugu zangu Waislamu, si kwamba mtu aje akunyoshe pesa, si kwamba mtu aje akupe kitu, lakini kukusaidia hata kwa ushauri na fikra ni msaada mkubwa sana. Pia mtu atakuwa amekunyoshea kwa uwezo wake. Na utaona Mola Subhanahu wa Ta'ala jambo la kusaidia viumbe, jambo la kuwaokoa viumbe, jambo la kuwatoa viumbe katika matatizo ameanza nalo yeye mwenyewe Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwenye Qur'ani tuambiwa qulillahu yunajikum minha wa min kulli karbin thumma antum tushrikun, sema Mwenyezi Mungu huwaokoa nyinyi na kutokamana na kila kero ambazo kwamba za wakera, lakini kisha nyinyi huwa ni washirikina. Tona Mola Subhanahu wa Ta'ala jambo la kumuokoa mwanadamu, jambo la kumuokoa kiumbe lipo kwake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Aokoa, yuwasaidia, yuwapa nguvu wengine. Na hivi ndivyo ambavyo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yotutaka sisi nasi tuwe katika mfumo wa kuweza kusaidiana kati yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomzungumzia Sayyiduna Nuh alayhi salam akasema, wa Nuhan idh nada min qabl, na Nuh alinadi mbeleni, fastajabna lahu, tukamjibu yeye, fanajainahu ahlahu min alkarbi alazim, tukamuokoa yeye na jamaa zake kutokamana na kero zilizokuwa kubwa. Mola Subhanahu wa Ta'ala amsaidia na kumuokoa Sayyiduna Nuh katika matatizo aliyoingia ndani yake. Walaqad nadana Nuhum falani'mal mujibun, hakika wallahi alitunadia sisi Nuh, basi neema ya wenye kujibu tunapoitwa ni sisi. Tona mwenendo au jambo la kusaidia analo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yotusaidia sisi katika kila kero zetu. Lakini maajabu ni kwamba sisi tunaposaidiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala husahau ule msaada wake baada ya muda mfupi, tukaona kana kwamba si kitu, tukaona kana kwamba mambo huwa yenyewe. Lakini mwanadamu anapokuja kuingia katika matatizo amkumbuka Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumnadia kwa kila majina yake. Ndio utaona Mtume sallallahu alayhi wasallama ametuhusia sisi na kutuambia ya kwamba tusikumbuke kwenda kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala tu wakati wa matatizo. Umeingiwa na matatizo, ndio ustadhi njoo nifanyie dua, ustadhi njoo nifanyie kisomo, ustadhi na hili na lile na hili na hili. Tafuta mwenye mkusoma aje akufanyie ruqya. Tabaan ni kitu kizuri, kwa sababu fikra hazikupeleka katika haramu, Zimekupeleka katika kufanya jambo ambalo kwamba ni jema, jambo la kisheria litakalokutoa katika matatizo ulioingia. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam yutuambia, ta'arraf ila Allahi fi rakhai ya'rifka fi shidda, jitambuze kwa Mola subhanahu wa ta'ala wakati wa raha, ule wakati mambo yako ni mazuri, hicho ndiyo kipindi cha kutomsahau Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Sisi humkumbuka Mwenyezi Mungu wakati wa matatizo, wakati wa shida, wakati wa njaa. Bali mmoja asema, mimi nilikuwa rafiki yangu nikitaka kwenda kumkopa humwangalia yuaja msikitini ama haji. Kimwona yuaja msikitini, basi mimi najua huyu hana pesa, siwezi kwenda kumkopa. Lakini nikishamuona msikitini haonekani, ampotea, najua mambo yake sasa mazuri, nitamtafuta nimkope, nimuelezee shida zangu. Yaani yuaja msikitini wakati wa kuwa na matatizo, aje amuombe Mola, ya Rabbi nisaidie, ya Rabbi niokoe. Mungu akishamuokoa na kumtoa katika matatizo, basi tena Mungu hayupo, yofanya shughuli zake buheri wa afya, wala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamtambui tena. Ndo Qur'ani yatuambia anapopatikaniwa mwanadamu na madhara hutunadia sisi, hutuomba. Lakini wakati yale matatizo yakishamuondoka, nasiya makana yad'u, husahau kile alichokuwa kikiomba, humsahau yule aliyokuwa anamuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo pale sisi twanyanyua mikono mara nyingine kumuomba Mwenyezi Mungu, akawakana kwamba Mwenyezi Mungu hatusikii, kumbe yutusikia, lakini nini? Twajipeleka kwake wakati tu tuna matatizo, hatujipeleki kwake wakati raha na mambo ni mazuri katika maisha yetu. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yutusaidia, yutuokoa katika matatizo. Na mwenendo kama hunu pia Mtume atuambia ya kwamba inna Allaha fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humsaidia mja wake pale anapokuwa mja ni mwenye kumsaidia ndugu yake. Tusaidiananeni na tujipambe na mazungumzo ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kama haya. Mola Subhanahu wa Ta'ala alimzungumzia Saidina Musa akasema, walaqad mananna ala Musa, na hakika wallahi tulimfanyia njema Musa wa Harun na Harun, wanajainahu wa qaumahuma, na tukamuokoa yeye na jamaa zao, min alkarbi alazim, kutokamana na kero. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuokoa Saidina Musa, Saidina Harun alayhim assalam, kutokamana na kero ambazo kwamba walikuwa wanazo katika maisha yao. Unapojipamba na tabia ya kumsaidia mwingine, umejipamba na jambo ambalo kwamba ni sifa ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wewe utapata zile chembe chembe zake. Hutotekeleza kama anavyolitekeleza Mola, lakini utalitekeleza kama sura binadamu afaa kulitekeleza katika kujipamba na sifa ya kusaidiana tukufu kama hii. Ni ndugu zangu Waislamu, na aya ni nyingi ambazo kwamba zatushiria sisi katika kujipamba na hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama aliposema, inna Allaha fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi, Mwenyezi Mungu humsaidia mja anapokuwa mja yuamsaidia ndugu yake. Qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume asema katika hadithi, man nafasa an mu'minin kurbatan, yoyote mwenye kumpumzisha mu'min mwenzake kero moja, yoyote akaja akampumzisha mu'min mwenzake kero moja aliyokuwa nayo, ana kero milioni muislamu mwenzako, ukaenda ukampumzisha na kumuondoshea kero moja katika alizokuwa nazo. Mtume asema katika hilo, min kurabi dunia, kutokana na hizi kero za dunia, nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yaumi alqiyama, naye Mola Subhanahu wa Ta'ala atampumzisha na kumuondoshea kero kutokana na kero za siku ya Kiyama. Ndio pale pale twarudi, inna Allaha fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi, Mwenyezi Mungu humsaidia mja anapokuwa mja yumsaidia ndugu yake. Kwa hiyo unapomuondoshea Muislamu mwenzako kero, mitihani aliyokuwa nayo, ana mitihani tumbi mzima, mtoto wake wamfukuzwa shule, mtoto wake hawana nguo, nyumba yake haina stima, nyumba yake haina floor, ana matatizo Muislamu mwenzako tumbi mzima. Wewe kwa imani uliokuwa nayo na kwa uwezo ambao Mola Subhanahu wa Ta'ala amekukundulia, ukienda ukamwambia kuanzia leo huyu mtoto mmoja tu nitakulipia fees zake mpaka klasi cha 8. Huyu mtoto mmoja kuanzia leo kila ikifika wakati wa Eid Nguo zake juu yangu mimi. Man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya, yoyote atakayempumzisha na kumstarehesha ndugu yake Muislamu kutokana na kero moja tu ya kidunia, nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yaumi alqiyama, Mwenyezi Mungu naye atampumzisha na kumstarehesha na kero za siku ya Kiyama. Nani leo ambaye kwamba hataki kuondoshewa hizi kero ambazo kwamba twazisikia Kiyama zipo? Kero za jasho, kero za jua, kero za kiza, kero za adhabu. Basi ili zikuondokee hizi kero ambazo kwamba twaambiwa zipo katika siku ya Kiyama, jipambe leo ndugu yangu Muislamu kumsaidia ndugu yako Muislamu, kwa sababu Mola Subhanahu wa Ta'ala humsaidia Muislamu pale anapokuwa Muislamu huyo yuamsaidia ndugu yake Muislamu. Wa an Abdullah ibn Abi Qatada, hadithi yapokewa na Abdullah ibn Abi Qatada asema anna Aba Qatada, kwamba huyo Abu Qatada talaba ghariman lahu, alimtafuta alokuwa yuamdai. Madeni yapo tangu zamani, leo kila mmoja na madeni kila mmoja na madeni, mpaka serikali yadaiwa, hakuna ambaye kwamba hana deni. Basi tuambiwe siku za nyuma Abu Qatada alimtafuta yule mdeni wake aliokuwa yuamdai, fatawara anhu, yule aliokuwa yuadaiwa akajificha, manake cha kulipa hana, na kwenda kumuona pia siku zimekuwa nyingi, ikabidi ajifite fite. Akimuona ameenda msikitini leo, itabidi nisiswali msikiti wa Brare, tanka swali Zuberi, sababu alondai ankuja kuswali huko alasiri. Akimuona amekuja huko alasiri, naye pia atakwenda wapi msikiti mwingine? Manake itakuwa yomkimbia kimbia, si kwamba hiyo kukimbia labda hata kukulipa, hana uwezo, mambo hayajakaa vizuri, wewe wamdai na pia nyumba yadaiwa, shule yadaiwa, kila mahali ana madeni. Sasa Abu Qatada asema talaba ghariman lahu, alimtafuta alokuwa yomdai, fatawara anhu, yule bwana akajificha. Thumma wajadahu, kisha kuna siku akaja akampata. Yani katika hiyo hiyo kujificha ficha kwake wakitafutana, kuna siku akaja akampata. He bwana, kumbuka deni langu. Yule bwana alipokuja kumpata, faqala, akamwambia inni mu'sir, mimi ni katika uzito, kukulipa naona sijaweza bado, niko katika uzito mkubwa sana, wanidai cha kukulipa sina na sijui nifanyeje. Faqala Allahi, akamwambia kweli, yani nakuapia Mwenyezi Mungu, kweli una uzito wewe? Qala Allah, na hapo kwa Mwenyezi Mungu wallahi na uzito, sina cha kukulipa. Qala Abu Qatada akasema fa inni sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqulu, mimi nilimsikia mtume yuwasema, man sarrahu, yoyote ambaye kwamba itamfurahisha yeye, an yunjiahu Allahu min kurabi yaumi alqiyama, Mwenyezi Mungu kumuokoa yeye na kero za siku ya Kiyama, falyunaffis an mu'sirin au yadha anhu, basi na ampumzishe mwenye uzito ama amsamehe. Kweli nilikuwa nakudai, ulikuja mara kwanza, nipe 1000 bwana, nitakulipa tarehe 10. Kaka ikifa tarehe 18 hujaleta hata shilingi, ukaja tena tarehe 19, bwana najua ndai 1000, lakini hebu niongezee 700, nikakuongezea, nitakulipa inshallah zote kwa pamoja tarehe 5. Ikafika tarehe 10 hujaleta, ukaja tena wiki nyingine, nina hili na lile, niongezea. Ikawa le madeni wa pile sasa inakuwa wayaongeza baada ya kuwa uyapunguze. Kisha ikafikia mara naambia ndugu yangu, kweli wanidai, lakini billahi alaik, na uzito mkubwa hata nashindwa kukulipa deni lako. Basi yakumbuke maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anapokuja kulilia mtu shida kama hii, ya kwamba yoyote mwenye kumpumzisha ndugu yake Muislamu na kero, Mola Subhanahu wa Ta'ala naye pia atampumzisha na kero za siku ya Kiyama. Mpumzishe au msamehe, mwambie bwana, kukusamehe siwezi, mimi mwenyewe pia pesa nahitaji, lakini jaribu kwa uchache, kwa mwezi nipe 200 tu. Hata kama 3000 hizi utalipa kwa miaka 10, lakini kwa mwezi nipe angalau 150 au 200, iwe la pungua. Au ikiwa umeona bwana huyu nitamdhiki zaidi, bwana ninakusamehe. Kisha mbali nakuwa nimekusamehe, sikwambii kwamba usije ukiwa na dhiki, la, nimekusamehe na siku ukiingia katika dhiki ndio bwana mlango uko wazi, nitakusaidia vile vile. Inna Allaha fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi, Mwenyezi Mungu humsaidia mja wake pale anapokuwa mja ni mwenye kusaidia wenzake. Sisi leo Hudaiana. Utamdai mtu 10,000, utamdai mtu laki, utamdai mtu, watu hudaiana madeni tumbi mzima. Huyo mtu atakusumbua sana umlipe. Bwana vipi deni langu? Mara shakupigia na namba. Ikiwa labda humshikii kwa namba yake, atafuta namba nyingine akupigie. Ukishika, bwana salamu alaikum, mimi nilijua namba yangu utoshika, sasa nakupigia na hii, vipi deni langu? Ah, kweli basi nitakutumia kwa hii namba. Wakata. Siku ya pili kisha ile namba ameisave, unajua huyu bwana ndo huyu mwenye kunidai huyu, sishiki simu leo. Atafuta namba nyingine mpya, hivyo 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 hivyo, akusumbua akusumbua. Siku ukifa watu watatangaziana, bwana huyu bwana yadaiwa, mwenye kumdai msamehe. Waja wewe tena uliokuwa ukimdai na ukimsumbua na namba geni, wasema nini? Huyu bwana amemsamehe fi dunia wal akhirah, na mazishi yake juu yangu, sanda huyu nitamnunulia mimi. Ndugu zangu, tusiishi sampuli hini, iwe ati msaada mpaka siku wa mwana mwenzako ndani ya jeneza. Ndiyo sasa wasema kuanzia leo huyu nimemsamehe fi dunia wal akhirah, na familia yake nitaiangalia kwa hizi siku 40 tangu kufa kwake. Msaada gani huu ambao kwamba upeana? Kwa nini hukuupeana wakati uko hai akauona msaada ule kwako na akakutambua? Siku yuenda mbele za haki yajua kuna ndugu yangu Muislamu alinistiri siku fulani za maisha yangu ya ulimwenguni. Mpaka umsubiri ndugu yako ashaingia ndani ya tusi, ndiyo leo wasema sasa nimemsamehe huyu, na gharama za hitima na gharama sijui za kulisha siku 3 hapa mpaka siku 7, mimi nitasimamia chakula hicho. Ulikuwa wapi wakati uko hai? Labda hata pengine ulikuwa wamdai na kule pia yodaiwa hospitali, ukafika ukasema mimi nitalipa bili yake ya hospitali. Ulikuwa wamdai na ukimsumbua wewe, ukimkera, ikawa hana amani. Mara nyingine akimbia msikiti kwa sababu yako, mara nyingine akimbia gari, aona gari umeingia na ina nafasi, ambaye bwana kiembeni, lakini najua uko ndani, nikiingia ajua utalipa wewe fare, sababu sina kudai, carry forward hiyo ulipe, alafu takata juu kwa juu. Gari akaiacha ina nafasi, lakini siwezi ingia kwa sababu kuna anayenidai pale ndani, nikiingia atanisumbua. Siku amekufa sasa ndio waonesha imani yako kwake. Ndugu zangu, tusiishi kwa sampuli kama hini, tuishi na tutambuane kwamba sisi ni Waislamu, lazima tusaidiane mambo yetu sisi kwa sisi. Inna Allaha fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi, Mwenyezi Mungu humsaidia mja pale anapokuwa mja yumsaidia ndugu yake Muislamu. Yaqulu Allahu fi hadithin qudsi, Mwenyezi Mungu yasema katika hadithun qudsi ya kwamba idha aradtum rahmati, pale mnapoitaka, zama mkiitaka rahma yangu, mnapolitaka sikitiko langu kwenu liwafikie, farhamu khalqi, basi wasikitikieni viumbe wangu. Una uwezo, una nafasi kwa kazi uliokuwa nayo. Sisi leo twaweza tukamsaidia mtu tusomjua tukiwa ndani ya ofisi zetu, uko ndani ya ofisi ya maji, uko ndani ya ofisi ya stima, uko ndani ya ofisi ya kiserikali, labda wewe ni mtumishi wa kiserikali, civil servant wale. Ukiingia pale hakujua ni familia yake, atakuata kwenye foleni mpaka labda time ifike utoke, kisha atakwambia nini? Time zimekwisha, umechelewa. Lakini lau atakuja rafiki yake ambaye kwamba si mtu wake wa karibu, ni rafiki tu, atamshughulikia kwa haraka upesi. Nini? Atafuta kusifika kwa marafiki, lakini hatafuti kukaa vizuri na jamaa zake. Nafasi ambazo kwamba tuko nazo katika maisha yetu za kazi, nafasi ambazo kama tuko nazo za senti, nafasi ambazo kama tuko nazo za nguvu, je, twazitumia katika kuwasikitikia viumbe wa Mola Subhanahu wa Ta'ala? Ndugu zangu, idha aradtum rahmati, Mwenyezi Mungu asema mnapoitaka rahma yangu na sikitiko langu, farhamu khalqi, basi wasikitikieni viumbe wangu. Qala sallallahu alayhi wasallam, pia Mtume sallallahu alayhi wasallam asema katika hadithi, arrahimuna, wale wenye kusikitikiana, wale wenye kuoneana huruma, wale wenye kusaidiana, yarhamuhumur rahmanu, atawasikitikia wao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis samaa, wasikitikieni hawa waliokuwa ardhini na yule alokuwa mbinguni nanyi atawasikitikia nyinyi. Muonee huruma ndugu yako Muislamu anapoingia katika matatizo. Usimcheke. Usimcheke ndugu yako Muislamu kwa kuwa nkimbiwa na mke. Usimcheke ukasema yule bwana hana nafasi mpaka mke mmkimbia.
Usimcheke. Usimcheke ndugu yako Muislamu unapoona watoto wake ni feli ya shule. Mtoto wake bwana wale hawashiki masomo, alipa mafii mengi sana. Mtoto wake wasoma private, lakini mtoto wake hawafanyi vizuri. Usimcheke ndugu yako Muislamu katika hili. Sikitika. Tuambiwe unapoona moto kwa jirani, chukua ndoo ya maji uende ukazime. Usikae ukapiga makofi, ule moto ukiruka utakuja kwako. Usikae ukasema kwamba wewe dhiki zako ulizonazo peke yako. Pana. Wakati wa Imam Ahmad ibn Hanbal kulikuwa na bwana mmoja, Imam Ahmad ibn Hanbal alimwambia twende tukasome. Bwana anamwambia mashekhe wengi mtaani bwana. Shekhe tele, tukasome nini? Tutasaidia nini sisi? Ulama tele. Twende tukasome ndugu yangu. Basi al-Imam Ahmad ibn Hanbal akawa yenda kusoma. Soma mpaka akaja akawa ni mwanachuoni mkubwa sana. Katunga vitabu tele. Siku miongoni mwa siku katika nyumba yake yuakaa kutoa fatwa, watu wanakuja kwa maswali. Yule sahibake ambaye kwamba alimwambia tukasome, akamwambia mashekhe ni wengi, alimuona kwenye line naye yuaja kuja kuuliza fatwa kwake. Bwana na kadha na kadha na kadha, hebu nijibu. Mvipi hili? Amwambie wakumbuka siku nilipokuambia tukasome, ukasema mashekhe ni wengi, wako wapi hao mashekhe? Hao mashekhe sasa wako wapi? Umeona? Sasa usimcheke mwenzako wakati ameingia kwenye shida ukasema yule bwana hana akili. Hapana. Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kugawanya, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kupanga mambo. Hujui leo ameingia pale, wewe kesho utaingia wapi? Napomuona ndugu yako kwenye matatizo, simama naye muokoe, kwa sababu aweza na wewe pia ukaingia kwenye matatizo ikawa huna msaada mwingine isipokuwa yeye. Angalia mfano wa kusaidiana, mfano wa kupendana. Tuambiwa kuna bwana mmoja alikuwa yeye ni muindaji. Awinda wale paa, sungura, wanyama misituni wale wanaliwa, nyati. Sasa wale wanyama wakubwa na wawinda, yeye huenda akatimba shimo kubwa, kisha juu yake akafinika finika, labda ni makaratasi ama ni kitu fulani, akafinika ni nguo nguo ama ni manyasi, ni miti, ili mnyama anapopita kwenye ile njia ataporomoka kwenye ile shimo, kisha yeye huja akamchinja ule mnyama na nyama akaigawanya. Lakini masikitiko ni kwamba huyu bwana alikuwa anapogawanya nyama pale mtaani, ndugu yake hampi. Ikawa na vita vikubwa sana ndugu yake mkubwa, yeye ni mdogo, ataigawanya nyama mtaa mzima, ndugu yake jirani hampelekei hata kipande cha kwatu akatengeza supu. Basi amekaa katika hiyo hali miaka karibu 10. Siku moja aenda zake kwenye kutegua mitego yake, akifika ule mtego, baada ya kuwa unase mnyama umenasa mwanadamu, na ule mtego umemnasa na mpaka amekufa yule mwanadamu. Atafanyaje? Hana vibali vya kiserikali kuwinda, kwa hiyo akishikwa itakuwa ni hatia kwake. Hana njia ya kujiokoa. Kwa kuwa alikuwa akipeleka kiteo kwa wale aliokuwa akiwapelekea, akaanza kuwafuata. Ndugu zangu bwana, leo mtego wangu baada ya kushika mnyama umeshika mwanadamu, naomba munisaidie twende tu tukamtwae tumzike, sababu ninavyomuona ni Muislamu yule amemshika na mtego. Kila mmoja, bwana, hiyo kesi kubwa hiyo ya kiserikali bwana, kila mmoja akamkimbia. Wale wale waliokuwa akiwapa kiteo kila akishika mnyama. Kakaa afikiria, nifanyeje mimi? Ana ndugu yake lakini aona haya kwa sababu ulikuwa simpelekei kiteweo. Hushika mnyama lakini yeye huwa haonji hata ngozi ya kutengezea ngoma. Mwisho ikabidi aende kwa ndugu yake, bwana, ndugu yangu pole, nimekuja leo naomba msaada wako. Ehe bwana, ile mitego yangu kila siku huwa anashika mnyama, sikuletee kiteo, lakini leo kwa bahati mbaya umeshika mwanadamu na yule mwanadamu amekufa, naomba unisaidie tu tukamzike. Ndugu yake aliingia ndani akachukua jembe na shoka, twende zetu tukamzike, we ndugu yangu bwana. Katoka naye wakaenda wakamstiri yule mwanadamu, wakarudi zao mtaani wakakaa. Nani alimstiri? Ndugu yake. Leo sisi tunataka tusifiwe na marafiki. Uko radhi wanunulie mungokaa marafiki zako 50 50, au wanunulie miraa useme leo bili yenu juu yangu, lakini huko tayari kwenda kuwalipia watoto wa ndugu yako fees za shule au trip uende wakatembee. Sema kaka hakusoma, kaka hajielewi, kaka hapangi family planning, yeye yuwazaa tu kila mwaka na pesa hana. Lakini uko radhi wewe ukiingia baa uambie watu jamani, leo bill juu yangu, kuleni na kunywe, kulu washrabu, kuleni na munwe jamaa, bill juu yangu leo. Lakini ndugu yako huko tayari kusimama naye katika shida zake. An Anas, hadithi kutoka kwa Anas ibn Malik, Anna rajulan min ahli aljanna, asema Anas ya kwamba kuna mtu katika watu wa peponi watakapoingia peponi, yashrufu yauma alqiyama, ataangalia ile siku ya kiyama, ala ahli nar, ashaingia peponi lakini atatungulia kule motoni aangalie kuna nini. Akiangalia kule motoni aone mtu, fayunadihi rajulun, kuna mtu atamuona yeye anapotungulia amuite minan nari, kule motoni, ya fulan, e fulani we, hal taarifuni, wanijua mimi? Yule kule yuachomeka na moto, lakini alipomuona yule mwenzake akamtambua. Yule wa peponi hajamtambua yule wa motoni. Wa motoni akamwambia, fulani, wanijua mimi? Fayaqulu la wallahi la aarifuka, sikujui, sikutambui, sijakutambua nani wewe. Man anta, we nani? Fayaqulu, yule bwana atamwambia, ana alladhi maradta bihi fi dari dunya, mimi ni yule ambaye kwamba kuna siku ulinipitia nyumbani kwangu kule, fastasqaitani, ukaniomba maji ya kunwa, fasaqaituka, nikakupa maji ya kunwa ukanwa. Qala, yule bwana atakumbuka, sema arafna, nimejua, nimekukumbuka, ni wewe siku ile ukanipa maji ya kunwa. Amba naam, ndo mimi yule, lakini niko motoni huku, wewe uko peponi. Faqala, yule bwana atamwambia, fashfa li biha, niombe msamaha kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa kule kwamba nilikupa maji ya kunwa siku fulani, niombe msamaha kwa hilo. Qala, yule bwana asema, fayasalu Allah Ta'ala, atakaa muombe Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, yule bwana kuna siku duniani nilimwomba maji ya kunwa akanisaidia, shafi'ni fihi, nikubalie maombi yangu kwake. Fayushfa'u fihi, yule bwana atakubaliwa maombi yake. Fayu'maru bihi fayukhraju minan nar, ataamrishwa atolewe motoni kwa kuombewa na huyu ambaye kwamba yule bwana aliyokuwa motoni alimsaidia huyu. Tama la maji lamtoa mtu peponi kwa yule, lamtoa mtu motoni kwa yule aliyokuwa peponi, kukumbuka kwamba yule bwana alinisaidia siku za nyuma akaniondoshea kiu niliyokuwa nayo. Tama moja la maji. Vipi ikiwa maisha yake mazima chakula chake umekibeba wewe? Kuna bwana alikwenda kwa Mtume akamwambia, Rasulullah, ndugu yangu hafanyi kazi, mimi ndo nzunguke huko mpate tabu, kisha nje nyumbani mwatie chakula, nimechoka kumwangalia. Na leo yako mambo kama haya katika family, mtu atakwenda zake Arabuni, kisha kwa kuwa yeye ndio akiwa na jambo ataambiwa yeye, akiwa na jambo ataambiwa yeye. Basi huku ndugu yako amevunjika mguu, tuma pesa. Basi huku ndugu yako amefukuzwa shule, wanawe, atume pesa. Mwisho yule bwana atakaa, atachoka, atafunga ile mawasiliano, mara atawabloki bloki wale mnaowaomba nyote, atawabloki bloki nyote, hataki tena mawasiliano na nyinyi. Akishuka atashuka kwa mkewe huko na marafiki zake. Nyinyi family mtasikia tu, Said amekuja bwana, Mengele, toka wiki iliyopita, juzi niliona msikitini. Atakuja kwenu kesho kutwa, yupanda ndege arudi zake Arabuni, ndo atakuja. Vipi alisema hamna neno, taonana inshallah. Huyo ataharibikiwa huko, mambo yatakwenda mabaya, mke atamkimbia, hatakwenda kwengine, atatafuta wapi? Familia yake ndio itakayomsitiri kipindi hicho. Haya ndiyo maisha ambayo kwamba sisi twayaishi. Unapokuwa na nafasi, wawaona watu wako hawafai tena, basi yule bwana ameenda kushtaki kwa Mtume, huyu ndugu yangu kazi yake ni kukaa tu, mimi ndio nizunguke nimletee. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, la'allaka turzaqu bihi, huenda hata wewe waruzukiwa sababu ya huyu ndugu yako, riziki yake ikawa iko mikononi mwako, ukazunguka huko, Mwenyezi Mungu hatakupa 100 inayokutosha wewe, atakuruzuku 500 itakayokutosha wewe na ndugu yako uliokuwa naye ndani ya nyumba. Waweza ukamwata mke kwa sababu waona dhiki, lakini siku ukimwacha ukaona riziki yako impungua, dhiki, kazi, shida, kumbe ikawa ile riziki ya yule mke na watoto wako ameondoka nayo, ameenda nayo, kwa sababu ilikuwa riziki yao wale yapitia mikononi mwako wewe, wazunguka huko, lakini Mwenyezi Mungu ajua hawa kula watoto wako watatu na mkeo mtu mmoja, kula kwao kuko mikononi mwako. Pengine una madhambi, pengine una makosa, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakuonea huruma kupitia wanayo, akakuonea huruma kupitia mkeo, akawa yakuruzuku wewe, ukaona hizi ni dhiki, huyu mke simuwezi, wala hawa watoto, ukamwacha na watoto wake ukamtelekeza, mara mambo yakakuharibikia. Kumbe ile riziki aliyokuwa nayo mke ambayo yapitia mikononi mwako, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaitia kwenye mikono ya yule ambaye kwamba atakuja kumwangalia baada yako. Ndugu zangu, mwanayo ni mwanayo.
Hatobadilika. Lakini usikae na itikadi kwamba atakayekusaidia katika maisha yako ni mwanayo. Usikae na itikadi. Jukumika kama baba, mtoto wangu nsiulizwe kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa nini nilimuacha. Mwangalie, mlishe, mvishe, msomeshe. Jukumika kama baba. Usikae ukasema nafanya hili ili aje anijue, nitambue, nisaidie wakati sijiwezi. Aweza akaja akakutambua jirani ambaye kwamba hata si damu yako. Aweza akaja akakutambua mtu mwingine ambaye kwamba hata hamkuzaliwa ukoo mmoja. Msaada wako usiufunganishe na watu fulani maalumu, kwamba mimi nitasaidia familia yangu peke yake. Aweza hiyo family ikaja ikakuacha wewe wakati wa dhiki. Saidia kila ambaye kwamba wamuona ana dhiki, ukiamini ya kwamba Mwenyezi Mungu nasaidia hawa nipate msaada wako, na Mola Subhanahu wa Ta'ala ajua ni wapi atakuwekea msaada wako uje usaidike wewe wakati wahitaji msaada huo. Mtume asema man istataa minkum an yanfa'a akhahu falyaf'al, yoyote kati yenu anayeweza kumfaa ndugu yake basi na afanye. Waweza kumsaidia ndugu yako, msaidie, wala usimseme, wala usimkejeli kumwona kwamba huyu hafai, hana nafasi. La, msaidie. Namalizia ndugu zangu nikiwaambia kwa hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, almuslimu akhul muslim, Muislamu ni ndugu ya Muislamu. Sisi undugu wetu wa dini una nguvu hata kuliko undugu wa damu. La yadhlimuhu, Mtume asema Muislamu hawezi akamdhulumu ndugu yake Muislamu, wala yuslimuhu, wala hawezi akamsalimisha katika matatizo. Umeona wamaskari wamtafuta mtu, bwana wamjua Ustaz Said imamu hapa, yuko wapi? Na wamuona wana pingu hawa, wana nyaunyo zile. Ah bwana sijui. Sijui. Nasikia yuko hapa mtaani karibu. Ah sawa, wallahi sijui. Sijui hata yuko wapi. Yeye huja akiswalisha hapa, chukua pikipiki huyo nda zake. Manake nini? La yuslimu, usimsalimishe. Labda mistaken identity, labda pengine ameingia katika shida ambayo kwamba hayupo, ni watu wamemchezea mchezo. Wewe ukamwambia nyumba yake ile pale, ona pale, pale pale pale. Na yuko leo yuko. Kashikwa mara mwana ustadhi huyo ametolewa na pingu huyo apelekwa. Baada ya siku mbili ameregeshwa, ambaye ilikuwa ni mistake, ilikuwa tutatafuta saidi ya wadhi, tukamshika mtu mwingine ambaye sio yeye. Wewe ndio umehusika. Almuslimu akhul muslim, Muislamu ndugu ya Muislamu, la yadhlimuhu, hamdhulumu, wala yuslimuhu, hamsalimishi katika matatizo. Waman kana fi hajati akhihi, Mtume asema yoyote ambaye kwamba atakuwa katika haja ya ndugu yake, kana Allahu fi hajatihi, Mwenyezi Mungu naye pia atakuwa katika haja yake. Waman faraja an muslimin kurbatan, na mwenye kumfariji ndugu yake Muislamu kero, faraja Allahu anhu kurbatan min kurabi yaumi alqiyama, Mwenyezi Mungu naye atamfariji kero kutokana na kero ya siku ya Kiyama. Waman satara musliman, na yoyote mwenye kumsitiri ndugu yake Muislamu, satarahu Allahu yauma alqiyama, Mwenyezi Mungu naye pia atamsitiri siku ya Kiyama. Usione aibu ya mwenzako ukawe ndio kama social media sasa. Usimuone vile bwana, na hivi na hivi na hivi. Usimuone vile na hivi na hivi na hivi. Kuwa mwenye kustiri aibu za ndugu zako Waislamu, kuwa mwenye kukidhi haja za ndugu zako Waislamu, tukiamini ya kwamba inna Allaha fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi, Mwenyezi Mungu humsaidia mja pale anapokuwa mja yuamsaidia ndugu yake Muislamu. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyyu mawlaha wa anta nasiruha ala man adaha. Allahumma alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Sallallahu ala khairi khalqi Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wal afwa minkum.